Basi mimi nikukaribishe ndugu msikilizaji, nikukaribishe kwenye mkasa mwingine kabisa. Huu ni mkasa wa ukweli, yaani ni mkasa wa ukweli kabisa uliotokea sehemu fulani na kwa muda fulani. Na msimulizi wako Lee, niite kama Lee. Simulizi inakwenda kwa jina la Kimbindu. Kimbindu ni nani? Kimbindu ni jina la mtu, utakwenda kumuona humu ndani. Ni mkasa wa ukweli. Basi nisikuchoshe. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi bonyeza hapo chini kwenye kitufe kilichoandikwa subscribe. Hata kama sio mara yako ya kwanza lakini haukusubscribe, basi bonyeza hapo chini ili nitakapoweka story mpya basi unaweza kupata access ya kupata hizo story kwa wakati. Na msimulizi wako Lee, nisikuchoshe. Tuanze mkasa wetu wa simulizi yetu fupi kabisa kama ifuatavyo. Hii ilikuwa ni miaka ya 1980 katika kijiji kimoja kiitwacho Mwalukwa kipatikanacho mkoani Shinyanga hapa hapa Tanzania. Kijiji hiko kilifahamika sana kwa kuingiliwa na fisi majira ya usiku. Fisi wapatikanao pembezoni mwa kijiji hiko walikuwa ni fisi wakubwa na fisi wenye nguvu sana. Licha ya wanakijiji wa Mwalukwa kupata adha ya fisi mnamo majira ya usiku, lakini bado maisha kama kawaida yaliendelea, huku tahadhari ndogo ndogo basi zikiendelea kuchukuliwa miongoni mwa wanakijiji. Na hizo tahadhari zilizokuwa zinachukuliwa ni kama kuanzisha kikundi cha vijana kama ulinzi shirikishi. Yaani naweza kusema kama ni wanasemaje hawa? Wanasema sungusungu. Kana kwamba majira ya usiku basi wanakijiji wakilala au sungusungu wanachukua jukumu la kulinda ili mradi kuzuia uvamizi wa fisi pale kijijini. Lakini pia tahadhari nyingine ni kuwazuia wanakijiji kutembea hovyo majira ya usiku yakiingia. Wanakijiji hawakupaswa kabisa kutembea kwenda kisimani, mtoni au mapolini. Hii yote ni kwa ajili ya kujikinga dhidi ya uvamizi wa fisi wakali wapatikanao pembezoni mwa kijiji hiko. Kijiji cha Mwalukwa kilizungukwa na mapori na msitu mnene, kana kwamba kukutana na wanyama hatari mwituni lilikuwa ni jambo la kawaida sana kwa wanakijiji wa Mwalukwa. Ndugu msikilizaji, umbali wa kijiji cha Mwalukwa mpaka kijiji jirani, kijiji cha Bulambila, ni umbali wa kilomita kama 3. Hivyo wanakijiji wa Mwalukwa na Bulambila walikuwa wakishirikiana kwa nyakati za mchana tu. Jioni ikiingia, mizunguko hupungua ili kujilinda dhidi ya uvamizi wa fisi wakali. Katika kijiji cha Mwalukwa palikuwapo na mwanaume mmoja aliyeitwa Kimbindu. Kimbindu yeye alikuwa ni mlevi kupindukia, haipiti siku bila kunywa pombe. Na si hivyo tu, Kimbindu haipiti siku bila kulewa, na si kulewa tu, Kimbindu haipiti siku bila kulewa tila lila. Ubaya ni kwamba Kimbindu alikuwa na kilabu chake pendwa ambacho alikuwa anaenda kunywa pombe kila siku, kilabu kilichopatikana kijiji jirani, kijiji cha Bulambila. Kwa mantiki hiyo, Kimbindu lazima atembee umbali wa kilomita 6 mpaka 7 ili aende na kurudi, afuate ulevi na kisha arudi kijijini kwao, kijiji cha Mwalukwa. Mbaya zaidi, Kimbindu alikuwa ni mtu wa kurudi usiku sana. Majira ya saa 7 ndio ulikuwa muda wake wa kurudi kijijini kwao. Na kutokana na mwendo wake wa ulevi ulivyokuwa ni wa taratibu sana mpaka afike kijijini kwao, Kimbindu alikuwa anatumia masaa 3 mpaka 4. Yaani kama akitoka saa 7 huko Bulambila, basi atafika saa 9 au saa 10 kijijini kwao, kijiji cha Mwalukwa. Si hivyo tu, mbaya zaidi, hapakuwa na njia nyingine zaidi ya kukatisha kati kati ya mapori, na ndipo aweze kufika kijijini kwao, kijiji cha Mwalukwa. Kimbindu aliambiwa sana kwamba awe makini na huo muda wake ambao anarudi kijijini kwao, lakini Kimbindu hakutaka kusikia. Kimbindu alihaswa sana awe makini kwa sababu katika mapori kuna fisi wakali, lakini Kimbindu hakutaka kuelewa wala kusikia.
Wazee wa kijiji walimshauri sana Kimbindu, yaani kama swala la ulevi basi awe anakunywa pombe kijijini kwao pale pale, asiende huko mbali kwa sababu ni mbali sana na anachelewa kurudi, ni hatari kwa maisha yake. Lakini Kimbindu bado alipuuza mashauri hayo ya wazee wa kijiji, alipuuza pia mashauri ya wanakijiji wenzake kwa ujumla. Ndugu msikilizaji, Kimbindu hakuwa na familia, hakuwa na mke wala mtoto. Pengine labda ndio maana alikuwa hajijali hata kidogo. Kimbindu hajijali kwenye afya yake, hajijali kwenye usafi wake wa mwili, na wala maisha yake kwa ujumla yote hayajali. Basi huyo alikuwa anaitwa Kimbindu, mwanaume mwenye umri wa yapata miaka 45, mkazi wa kijiji cha Mwalukwa kilichopo mkoani Shinyanga. Na hii ilikuwa ni mwaka 1980 hapo katikati, yani ni miaka ya 80. Basi ndugu msikilizaji, licha ya kuwa na ulinzi shirikishi, lakini fisi siku moja moja waliweza kufanikiwa bwana kuingia kijijini na kuweza kula mifugo kadhaa. Hii ilikuwa ni hatari sana kwa maisha ya Kimbindu ambaye hata aogopi kutembea maporini akiwa peke yake usiku wa manane na akiwa hana silaha ya aina yeyote wala tochi hana, maskini ya Mungu. Usiku mmoja, huo usiku ulikuwa ni usiku mbaya sana kwa Kimbindu, mlevi maarufu wa kijiji cha Mwalukwa. Hiyo siku Kimbindu alilewa sana zaidi ya siku zote. Yaani hiyo siku Kimbindu alilewa tila lila zaidi ya siku zote, kana kwamba alikuwa hajielewi kama hapa sasa anakwenda wapi na anarudi wapi. Basi kama kawaida yake, Kimbindu akaanza safari ya kurudi nyumbani, kurudi kwenye kijiji cha Mwalukwa akiwa peke yake. Ndugu msikilizaji, kutokana na ulevi uliopitiliza, Kimbindu alijikuta anaanguka chini kwenye barabara iendayo kijijini kwao. Kumbuka hapo alikuwa yupo katikati ya mapori. Na baada ya kuanguka chini, Kimbindu alizimia na kupoteza fahamu, na hakuwa na nguvu za kunyanyuka toka pale alipo kwa sababu alikuwa kalewa tila lila. Yaani nafikiri unafahamu walevi. Yaani mlevi bwana akiwa kalewa tila lila hajielewi na anakuwa hana hata nguvu. Ndivyo Kimbindu ilivyomkuta. Ndugu msikilizaji, bahati mbaya sana ni kwamba ile njia aliyoangukia Kimbindu ilikuwa ni njia wapitayo fisi wakiwa wanaenda kijijini kwao huko kula mifugo muda wa usiku. Na kama inavyofahamika kuwa fisi huwa wanatembea kwa makundi makundi, yaani ni nadra sana umkute fisi akiwa anatembea yeye peke yake. Mara nyingi sana huwa wanatembea kwa makundi, watatu, wanne, watano, sita, saba au hata 10. Na hata akiwa peke yake fisi akikuta mzoga basi hutoa sauti kama kicheko hivi, si unajua tena zile sauti za fisi. Yaani fisi anatoa sauti kama anacheka vile, na hiyo sauti ni ishara ya kwamba wenzake waje. Yaani ni ishara ya kuita fisi wenzake. Na muda huo hazipiti dakika kadhaa unakuta wenzake tayari wameshafika eneo la tukio. Basi baada ya dakika kadhaa, kwa bahati mbaya sana, ile njia akawa anapita fisi mmoja, ile njia ambayo Kimbindu ameanguka, maskini ya Mungu. Yule fisi baada ya kumwona Kimbindu kwa mbali kabisa, mbele yake akaona kama kuna mtu amelala vile. Fisi akili ikamjia kwamba haraka haraka yule ni mtu amekufa, yani ni mzoga. Lakini fisi huwa haamini kama huu ni mzoga kwa haraka haraka, haamini kabisa kama ulikuwa hujui ndugu msikilizaji. Yani mpaka achukue hatua za kuthibitisha kwamba huu ni mzoga, yani atakuwa kafanya vimbwenga kama vyote, na ndipo anapata uhuru wa kuweza kuula huo mzoga. Ndivyo ilivyokuwa kwa Kimbindu. Yule fisi alimsogelea Kimbindu aliyekuwa kalala chali, kisha kumtizama kwa umakini kabisa. Akamtizama akasema hapana. Lakini kuto kutikisika kwa Kimbindu kulimaanisha kwamba Kimbindu alikuwa amekufa tayari. Kwa hiyo ule ni mzoga. Lakini yule fisi hakutaka kabisa kuamini kwamba yule mtu aliyelala pale chini amekufa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuzoea kukutana na mzoga wa mtu. Yaani fisi amezoea tu kukutana na mizoga ya wanyama. Sasa kukutana na mzoga wa mtu ni nadra. Hakuweza kuamini yule fisi. Basi fisi akaamua kuanza vimbwenga vyake vya kuweza kujithibitishia kwamba ni kweli sasa yule mtu amekufa. Yaani akaanza kufanya vimbwenga vyake ili kuweza kupata uthibitisho, je, yule mtu amekufa au hajafa? Fisi akaamua kusogea nyuma kwa umbali kidogo na kisha kuanza kukimbia kwa mwendo, kisha kufunga breki ya ghafla pale alipo Kimbindu ili kuweza kumstua hivi. Ili kama ni mzima basi yule mtu angeweza kuamka na kuweza kukimbia. Kumbuka, fisi ana nidhamu ya woga, ndugu msikilizaji. Fisi ni miongoni mwa wanyama waoga sana. Licha ya fisi kufunga breki kali pale alipokuwa Kimbindu, lakini Kimbindu hakuonekana kutikisika kwa sababu alikuwa amelewa tila lila na hajielewi. Bado fisi alikuwa haamini na hakutaka kuamini kwamba yule mtu amekufa. Narudia tena, kwa maana kwamba si kawaida ya fisi kukutana na mzoga wa binadamu. Amezoea kukutana na mizoga ya wanyama pori tu. Fisi akaamua kurudi tena nyuma na kisha kukimbia kwa kasi na kisha kumruka Kimbindu kwa juu. Lakini wakati amemruka huku akiwa kamkanyaga ili tu kumstua, kama ni mzima basi atikisike na akimbie. Lakini baada ya fisi kumruka Kimbindu na kwenda kusimama kwa mbele kabisa, na huko mbele, baada ya yule fisi kufika kwa kule mbele, aliposimama aligeuka na kumchungulia Kimbindu. Je, yule mtu atatikisika au ataamka? Kumbuka, huyu fisi anafanya haya yote ili kujithibitishia tu kwamba je, ule ni mzoga au sio mzoga, kwa sababu fisi ni muoga jamani. Yaani fisi kumla mnyama akiwa mzima, yani kwamba kuwinda awindi. Na kwa wale wasiofahamu, fisi anaambatanaga na wanyama kama chui hivi au simba. Yaani simba akishawinda au chui akishawinda, baada ya kula na kushiba, basi fisi ndo anakuja nyuma sasa ili kuweza kula mzoga. Kwa hivyo fisi ni mnyama muoga sana, si mnyama ambaye anajikomiti kwenye uwindaji. Yeye anataka tu aukute mzoga huu hapa ale. Lakini Kimbindu hakuamka wala kutikisika. Sasa hapo fisi alijiaminisha kwa 100% sasa kwamba yule mtu aliyelala pale chini ameshakufa, yani ni mzoga, kwa hiyo anaweza sasa kwenda kumla. Yani baada ya kufanya majaribio yake mawili, jaribio la kwanza ni kukimbia hivi afu kwenda kumstua hivi vup. Je, ataamka? Hajaamka. Akarudi tena nyuma, kamkimbilia afu kamruka hivi juu na kumkanyaga kidogo ili aone kama ataamka. Hakuamka. Hapo sasa kaamini kwamba yani kwamba yule mtu ameshakufa tayari. Basi ndugu msikilizaji, fisi akamsogelea Kimbindu karibu na kisha kuanza kumnusanusa mwilini ili ajihakikishie tena kwamba je, kuna harufu yoyote mbaya? Harufu mbaya na maana kwamba ni harufu ya uozo. Yani kama kaoza basi yule mtu ni mzoga tosha. Lakini hakusikia harufu yeyote ya uozo. Licha ya hivyo, yule fisi alijiaminisha kwamba yule mtu aliyelala pale chini alikuwa tayari ameshakufa, yani alikuwa ni mzoga, kwa hivyo anaweza kula sasa. Ndugu msikilizaji, kumbuka huu ni mkasa wa ukweli. Ni simulizi fupi sana, lakini ni mkasa wa ukweli. Nikasema ngoja niwaletee kwanza hapa, sawa eh? Wakati tukiwa tunasubiri simulizi ndefu, sawa. Basi kawaida ya fisi akiukuta mzoga huwa ananyofua kipande kimoja cha nyama na kukimbilia nacho pembeni, ili kuweza kula mpaka kiishe. Sasa kama ule mzoga haujatikisika, basi anajiaminisha 200% sasa, yani kwa 200% sasa ya kwamba ule mzoga ni wa kwake, yani huyo mnyama amekufa tayari. Kwa hivyo hapo anakula kwa amani. Yani sio kwamba eti anakuta mzoga huu basi fisi anakuja tu anakula. Hamna. Yani kwanza lazima ajihakikishie kwa 200% kwamba ule mzoga ni mtu au ni mnyama amekufa.
Baada ya kupata uhakikisho, basi ndo anakula kwa amani. Yule fisi baada ya kurudi tena pale, fisi akatoa ulimi wake na kuanza kumlamba lamba Kimbindu, kwa sababu fisi kabla hajala huwa kwanza anaanza na kuulambalamba huo mzoga. Ulimi wa fisi, ndugu msikilizaji, upo kama dodoki, yani una vitu vigumu vyenye uwezo wa kutoa mikwaruzo, yani ni ulimi jamani. Baada ya fisi kutoa ulimi wake na kuanza kumlambalamba Kimbindu, hapo ndipo Kimbindu aliweza kustuka sasa na kunyanyua mkono wake hivi juu. Yule fisi baada ya kuona hivyo alitimua mbio zisizokuwa na kifani. Yaani fisi aliruka na kukimbia kwa ghafla mpaka kutoa kinyesi kilichoweza kumrukia Kimbindu. Kimbindu alirukiwa na kinyesi cha moto cha yule fisi aliyekimbia kwa woga baada ya kuona kwamba yule mtu aliyelala pale chini kumbe sio mzoga bwana, ni mtu mzima. Na fisi akishagundua kwamba we ni mzima, afu yani kwamba matarajio yake kwamba we ni mzoga afu ni mzima, we anatimua mbio sana na kuondoka zake. Ndugu msikilizaji, Kimbindu alipona chupu chupu, lakini kama wale fisi wangekuwa wengi, Kimbindu asingeweza kupona, kwa sababu fisi wakishakuwa wengi huwa wanakuwa na kama kaujasiri fulani hivi. Lakini cha kushukuru Mungu, yule fisi hakutoa sauti ya kicheko ya kuwaita fisi wenzie, ndio maana Kimbindu alifanikiwa kupona. Tangu purukushani hizo za fisi kuanza na kutamatika, sasa ilikuwa yapata majira ya saa 11 kasoro za alfajiri. Kimbindu alipata ahueni kidogo na kuweza kunyanyuka, lakini hakuweza kabisa kuwa na mwendo wa kutembea kwa umbali mrefu, kwani bado alikuwa na pombe kichwani mwake. Hivyo alijikuta akisimama na kudondoka, akisimama na kudondoka tena chini. Kiufupi, Kimbindu alikuwa ametepweta. Kumbuka, alikuwa bado yuko katikati ya mapoli, poli ambalo wanapatikana fisi wakali. Ndugu msikilizaji, kwa umbali kabisa ikasikika sauti ya kicheko cha fisi, ile sauti ambayo fisi hutumia kuitana. Kumbe yule fisi aliyekimbia pale mara ya kwanza, baada kama ya dakika 10 au dakika kadhaa, alienda kuita fisi wenzie na kuwataarifu kwamba kuna kitoweo kipo mahali fulani. Kama nilivyosema hapo awali ya kwamba fisi wakisha kuwa wengi wanapata kaujasiri fulani hivi, na wakisha kuwa wengi wanakuzuru moja kwa moja, hawanaga mswali ya mtume. Fisi walienda kuitana kwamba kuna kitoweo mahali fulani, na kitoweo chenyewe ni Kimbindu mlevi mashuhuri wa kijiji cha Mwalukwa. Kimbindu baada ya kutizama nyuma kwa mbali, aliona umati wa fisi ukimkaribia pale alipo. Hapo sasa pombe zote zikaanza kumuisha. Moyoni mwake akijisemea sasa maisha yake yamekwisha. Kimbindu hakuwa na ujanja zaidi ya kubaki akipepesuka pepesuka akitaka kujikomboa kwa kukimbia, lakini ilishindikana. Kwa bahati nzuri, muda huo huo walitokea wanakijiji wenzie wa kijiji cha Mwalukwa na kufanikiwa kuwafukuza wale fisi. Ndugu msikilizaji, wanakijiji wenzie baada ya kuona kwamba Kimbindu hajarudi kijijini kwao ule usiku wa jana, waliingiwa na hofu. Waliingiwa na hofu sana na kuanza kwenda porini ili kuweza kumtafuta. Waliingia porini wakiwa na silaha, kana kwamba kama ni mzima basi waweze kumpa msaada, na kama amekufa basi waweze kupata uthibitisho kwamba Kimbindu ni marehemu. Na kweli Kimbindu ni mzima, amepona chupu chupu kuliwa na fisi wa mwituni. Ndugu msikilizaji, kama si wale wanakijiji waliotokea kumsaidia, basi Kimbindu angeliwa mpaka mifupa, kwa maana fisi akila nyama huwa haachi kitu, mpaka mifupa huwa anatafuna. Yaani mpaka mifupa huwa anatafuna, kwa sababu fisi ana asili au tabia ya uloo. Atakula nyama, atakula mifupa na kila kitu. Yaani akitafuna mzoga fisi haachi kitu, haachi. Basi Kimbindu baada ya kuokolewa na kurudishwa kijijini kwao, Aliacha kabisa kwenda kijiji jirani, kijiji cha Bulambila kunywa pombe. Sio kaacha ulevi, ulevi hajaacha, wanasema jasiri haachi asili. Kwa hivyo licha ya kwamba hakuacha ulevi, lakini kwenda kijiji cha Mwalukwa na kurudi saa 8 usiku aliacha kabisa, maana kunusurika kifo si jambo la mchezo. Basi ndugu msikilizaji, mimi sina la ziada. Kumbuka hii ilikuwa tu ni simulizi fupi sana, yani fupi sana. Nikasema nisiwaache hivi hivi ndugu zangu, basi tuje pia na mikasa hii mifupi fupi. Kumbuka huu ni mkasa wa ukweli, wa ukweli kabisa, ulitokea miaka ya 1980 huko. Nikasema niwaletee hapa, na kutakuwa na mikasa mingine mifupi fupi. Kutakuwa na mikasa mingine mifupi fupi mingi. Cha kufanya ni kubonyeza hapo chini kwenye kitufe kilichoandikwa subscribe. Kama haukubonyeza basi bonyeza hapo palipoandikwa subscribe, kana kwamba baada ya kusubscribe nitakapoweka story mpya basi unaweza kuzipata kwa wakati. Naam, naitwa Lee, niite kama Lee. Karibu sana kwenye Mtanashati Media, karibu sana.